Post afu wewe hivi kwanza, yani wewe bwana, wewe unajua ulinivuruga ile siku.
Lazima nikuchanganye. Wewe unafikiri mchezo mitanda mimi nakuja pale? Lazima na mimi nibuni kitu changu mwenyewe.
Oh, yani mwepesi kubebeka nini?
Sasa nini staili yoyote ile unaniweka, ukiniweka huku nakaa, ukiniweka huku nakaa.
Unajua
Sasa je?
Sema hizi rangi mimi zitakuja zinitoe roho. Hizi rangi nyeupe hizi.
Ah, nini wewe?
Mimi kwa sijajua kama vipotabu wanabebeka. Mimi nishajua, nishazoea mitandamu yangu nini ile ukibeba ile sangia wote wa mgongo. Ah, mwambie. Mwambie. Uko poa lakini. Ah. Mzima wewe. Usibaiki huyu wangu bwana, niambie.
Ulikuwa wapi?
Eh?
Ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa wapi?
Sasa nilikuwa huko, nilikuwa napiga picha mke wangu. Unajua tena baby, kwa piga picha kuna dada fulani hivi waliniita hapa anahitaji picha, mimi ndo nikaenda kuwapiga picha hapo chapa.
Hizo kazi za picha si nilishakwambia achane nazo.
Sasa mimi nikiachana na kazi za picha tutakula nini eh? Hizi kazi za picha zinasababisha unapendeza, unavaa hivyo vizuri nini? Mimi mwenyewe napendeza sometimes hivyo. Muda mwingine ndio dumu likichelewa pale chuoni mimi nakutumia hela ya kula. Sasa mimi nikiacha mambo ya kupiga picha nadhani mimi tutaishi.
Kazi zipo nyingi, tafuta kazi nyingine ya kufanya.
Kazi gani sasa baby, hebu niambie kazi gani mimi nitafuta kufanya? Niambie kisura wangu. Yaani mimi ukiniambia tu bwana bibi kuna kazi hapa, wewe nenda kafanye, mimi nimekuchagulia, nimeshaongea na mtu kwa ajili ya wewe kufanya hiyo kazi, mimi naenda kufanya.
Ndio utafute mwenyewe, wewe mwenyewe ndio unajua kazi unayoweza kufanya ni ipi.
Sasa mimi natafuta kazi gani?
Unatafuta kazi
Mimi kazi ambayo inanipa ugali hii ya kupiga picha. Yaani mimi nikiingia location napiga shoti zangu za uhakika. Nahakikisha namwambia mtoto kaa hivi, kaa vile, naelekeza mapozi hapa na pale. Najua nikitoka hapo watu wanaenda wanaambia kama kuna mpiga picha mmoja hivi. Da, mstaarabu sana, anapiga picha hivi nini nini, anakuelekeza na mapozi. Unajua warembo kama nyinyi baby, watu wanapenda picha. Sasa nadhani nisipofanya mambo ya picha tutaishi vipi? Sio hivyo bwana mimi.
Kwa hiyo hutaki kunisikiliza. Kila siku nakwambia kitu hiki hutaki kunisikiliza. Kama ni hivyo, kila mtu apate mambo yake.
Sasa mambo gani tena? Mambo gani? Sio hivyo basi baby.
Ah, mimi siwezi kuendelea na wewe kama ni hivyo, kila mtu apate mambo yake.
Baby.
Ukishaacha hizo kazi zako za picha, ndio utafute.
Ah, kweli baby. Baby wapi hapo? Ah, ila fresh. Anajifanya anazingua sio? Najua tu nitapata wazuri wako wengi. Sema hata hivyo. Ila poa. Hello. Sawa bosi. Nakutumia. Sema sasa shida niko nyumbani hapa hamna umeme. Eh? Hamna umeme, niko nyumbani hapa. Nakutumia muda sio mrefu. Haya, sawa, hamna shida basi.
Hivi mshamba, ni nini hujanitumia picha zangu? Wala hata hujaniposti mshamba.
Sasa
Kazi yako tu kuposti wanawake zako, sijui umewakula, sijui hujawakula.
sikiliza basi nikwambie bosi, mbona hivyo?
Uniambie nini?
Mi picha zako nakutumiaje wakati wewe hujanitumia hela yangu bwana?
Mshamba, sijakutumia hela.
Hujanitumia hela.
Sijakutumia hela mshamba.
Hujanitumia. Sasa mimi ungenitumia singekutumia.
He?
Sasa mbona unaangalia kwenye simu yangu afu sijui hata umeshakata.
Hata mimi na simu, mwamala naitumia kutoka kwenye simu yangu.
Unaona sasa. Mimi wewe sasa uko unajua mimi naongea na nani bwana, alafu unakata kata tu simu.
Jana tu hapa. Bahati yako mshamba.
Bahati yangu ni.
Kumbe ngoja sijakutumia, mwamala uliishia tu angani.
So unaona sasa, unanilaumu tu bure, unanilaumu tu bure.
Na wewe kwani mimi mwenyewe nilipanic nikahisi mwamala umefika na bado hujanitumia picha zangu wala hujaniposti.
Unanizalilisha tu njiani hapa mimi.
Ngoja tu nikutumie sasa hivi, nakutumia mjio. Nakutumia sasa hivi mshamba.
Unanizalilisha tu njiani hapa mimi nimekaa zangu hapa watu. Ah, poa.
Nakutumia, nani katuona?
Poa, nitumie basi. Sio watu wanapita hapo wananidaidai hapa.
Mama amefika sasa hivi tu hapa.
Sasa hivi ndo nimeona sema simu kubwa iko nyumbani. Kwa hiyo baadaye nikienda nyumbani hivi nimeacha chaji nyumbani nitakutumia.
Sema hamna shida. Mbona na wewe useme kitu yoyote?
Kwema tu, hamna.
Umepotea, nimekutafuta si jina.
Hamna poa blaza, tutawasiliana. Wewe nenda tu hapa niko na mteja, tutawasiliana, hamna shida. Poa. Ah, asante bro. Ah.
Watu wengine unawapokea vizuri, ingekuwa mimi.
Sasa huyu si mteja huyu mshikaji kuna kazi yake fulani hivi alikuwa anatakiwa tufanye naye, kwa hiyo
Yaani wewe mshamba, haya tuachane nayo, utanitumia tu picha zangu. Ni nini mshamba, unisumbui, ufanyije?
Haya poa.
Yaani siku hizi sijui umenionaje.
Sasa wewe unakuwa mkali, yani mimi nikusumbua.
Sasa nimekuwa mkali, si unisumbue.
Afu nikusumbue kwa nini bwana? Wewe ushakuwa mkali, mimi nakusumbua nini?
Mtu unajaribu tu na kupiga fix tu na kujaribia, yani na kuzingua tu kidogo na wewe una panic.
Ah, mimi bwana, mimi nawezaje kudate na mtu mkali mkali hivi? Mimi nimekujaribu tu mara mbili nikaona.
Sio mkali ni huu ukali tu ni picha rafiki yangu.
Ah, poa basi.
Kwa hiyo utanisumbua.
Hamna shida, mimi nitakutumia nani.
Hakikisha unanitumia
Kwa hiyo nikutumie nini, picha au wewe mwenyewe?
vyote.
Da. Shida kweli. Haya bosi, hamna shida. Hapa kusharibika hapa njia tena sio kukaa hapa, mwenyewe nimepumzika zangu. Wateja wengine hao. Ah, sepe.
Shamba.
Hey, mambo.
Poa vipi?
Mzima. Ngoja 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 ngoja.
Nini nini mshamba jamani, nini?
Subiri bwana. Unafanyaje sasa hivyo lakini?
Ni nini?
Usikae bwana, unajua wewe bwana, nyanyuka basi.
Nini sa mshamba huu huduma yangu siku kuifurahia.
Hamna. Unajua mambo yako bwana.
Nini sasa mbona unaleta ukorofi?
Hamna sasa tuko hivi kwanza nani kukufundisha hiyo michezo?
Ah, na sasa unajua tu nini watu portable tulivyo tunabebeka nini eh? Uhakika
Mna siri zenu.
tuna siri zetu. Alafu kwanza mshamba umeoa?
Mimi bado ila tu niko kwenye process zako.
Sasa mimi nataka unioe.
Unaona sasa mimi nakuoaje wewe kile kijamaa chako? Kwanza kuna mshikaji ndio kile kifupi fupi, sijui hata umekitoa wapi.
Ah, ah, bana.
Yule mshikaji kuna siku moja mimi nilikuwa nimekaa na onyesha onyesha watu picha, akaona picha yako.
Ah.
Sasa huyu demu nataka nioe, huyu ndo na mkorofi kweli yule jamaa mimi namfahamu.
Ah, eh. Amna, amna. Sasa sikia pale ni zugazuga. Jamaa anipe hela, nije nipige picha kwako. Anipe hela, nivae. Kwanza mshamba unatakiwa uvalishwe bana, uvae, ung'ae nini, uhakika mwingi.
Kwa hiyo hapa bado sijapendeza natakiwa.
Ah, hapo bado hujapendeza, ni mshamba, utavaa, utang'aa wewe. Afisa ule wako sasa ung'ae, uvae, uanze kuposti ile miji mama yako mitandamo ile.
Mitandao nini sasa ndo wateja wanaokuja vimodo wanajificha sana vimodo.
Ah, bana. Ah, bana unanikera mimi unajua mimi mwenyewe nimefanya kazi na wewe lakini kuniposti kwenye peji yako hujaniposti. Una kazi ya kuposti mitandamo.
Na wewe umezidi ukorofi, ila usijali nitakuposti.
Amna bana, unanikera bana.
Nitakuposti. Afu wewe hivi kwanza yani wewe bwana wewe unajua ulinivuruga ile siku.
Lazima nikuchanganye. Wewe unafikiri mchezo mitandao mimi nakuja pale lazima na mimi nibuni kitu changu mwenyewe.
Yaani mwepesi kubebeka nini?
Sasa nini staili yoyote ile unaniweka, ukiniweka huku nakaa, ukiniweka huku nakaa.
Unajua?
Sasa je?
Sema hizi rangi mimi zitakuja zinitoe roho. Hizi rangi nyeupe hizi.
Ah, nini wewe?
Mimi kwa sijajua kama vipotabu wanabebeka. Mimi nishajua, nishasema mitandamu yangu nini ile ukibeba unasangia uti wa mgongo.
Hata nini ujipatie ulemavu wakati niko hapa kipota nimekuja mwenyewe.
Sasa si ndio hivyo, si tunarudia tena.
Tunarudia mimi na wewe tena. Ah, si swala la kuomba.
Kwani sasa hivi una ratiba? Mimi leo niko off day, wewe una ratiba gani?
Ah, sina ratiba ndio maana nimekuja hapa.
Basi poa, tuenzetu.
Twende zetu. Eh? Basi fresh twende.
Kwangu lakini leo.
Kwako.
Sawa.
Maana kwangu kule unakaa kama vile una wasiwasi sijui nini.
Kule na wasiwasi bwana, mimi siwezi kunani kule.
Tunaenda kwako.
Bora hata tukashutie huko.
Kweli vitu kama hivi. Yaani yule mshamba nimempa kila kitu, kila kitu. Yaani nimempa kila kitu. Nimemzingatia kwa kila kitu. Yaani mimi ananifanyia vitu hivi jamani. Haki ya Mungu mimi yaani sitaki kuelewa. Yaani akija hapa, yaani mimi sitaki kujua, sitaki kuelewa kabisa. Yaani Mungu wangu. Yaani wanaume hawa.
Baby.
Yes.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, niambie. Yaani ile simu yako ulivyonipigia nikasema sasa bibi wewe utakuwa na shida gani? Mbona saa hizi? Alafu mimi nilikuwa najua unakuja nyumbani.
Hamna, nilikuja tuongee.
Sasa bora ungekuja nyumbani na kuja kuongea hapa barabarani hapa.
Mimi nataka tuongee hapa hapa. Hivi mshamba, mimi kwangu umekosa nini?
Kwako?
Yaani wewe ni wakwenda kutembea na Recho. Recho ni nani kwanza? Recho ni nani? Lina ni nani? Huyo nani? Kisura ni nani?
Oh.
Hivi kwa yule Recho umepata nini? Kwangu umekosa nini? Umeenda kutembea na yule mtu ambaye hana hata stake. Nini umekosa kwangu?
Sasa hao mimi nani ni wateja zangu, mimi nawapiga picha. Hamna hata mmoja nimetembea na yeye wala kuambia mimi nimetembea na Recho, nimetembea na Lina, nimetembea na Kisura nani.
Yaani yeah? Sitaki kuelewa. Sitaki kuelewa.
Ah, baby, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie Ah.
Wewe mimi yani sijui nikwambie kitu mshamba. Kila kitu unachokifanya mimi ninacho hapa hivi. Yaani mimi najua kila kitu mai, najua.
Hamna, wewe usisikize maneno ya kuambiwa hayo.
Yaani sio nisisikize. Watu wakikwambia ujue kuna sababu hapo wamekwambilia kwa sababu gani.
Watu sikiliza nikwambie bibi wangu, kwanza watu wanatuonea wivu. Hebu kwanza nione hata mguu wako, angalia upo kwa mtoto upo kwa mzuri, unagula bia, umekamilika kila sehemu.
Usinilembe bana. Ningekamilika kila sehemu ungeenda kutembea na yule Recho. Hivi wewe kweli unakwenda kutembea na Recho?
Mimi sijatembea na Recho, sijatembea na Lina, yaani mimi sijatembea na yoyote. Yaani hao mimi nawapiga tu picha.
Yaani mimi najua wewe hapo, wewe hapo, wewe mshamba. Yule zile sio type zako. Hivi wewe unakwenda kutembea na wale wanawake ambao hata hawaeleweki nyuma mbele hawaeleweki. Unaniacha mimi kabisa, mimi mpenzi wako.
Sasa ndo ujue sasa mimi.
Sasa sikiliza.
Ujue watu walivyokuwa waongo. Mimi natembeaje sasa na watu wa design?
Sio watu sitaki kuelewa, sio watu waongo. Mimi nikwambie kitu mshamba. Ukiniona nimekuja raundi nyingine, nachukua kila kilichokuwa changu kuanzia godoro, kitanda, kila kitu kilichokuwa changu.
Ah, usifanye hivyo.
Naomba uanze maisha yako.
Ah,
Yaani wewe mwanaume huriziki. Sitaki kabisa, sitaki kabisa.
achana na hizo mambo. Si njoo njoo njoo, sikiza basi nikwambie, achana na hizo mambo Lulu, Lulu sikiza.
Naomba naondoka zangu. Nisikilize. Naomba uniache. Hujanijua kicha changu, naomba uniache.
Lulu, Lulu nisikilize basi Lulu.
Sitaki kabisa, sitaki.
Lulu.